Okay, sorry kidogo. All right, got it. Yeah. So I've been in the business for the past 9 years na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na watu wengi au kuweza kugusa maisha ya watu wengi especially kwenye masuala ya ngozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya, ni kitu ambacho kweli nimeona kimeweza kubadilishia watu maisha. So kwenye ngozi of course kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuvifahamu. Kwa mfano kuanzia kutunza ngozi yako binafsi, na mimi nataka niongee na wewe ambaye tunafanya wote hii biashara ili uweze kujua jinsi gani ambapo unaweza ukatunza ngozi yako wewe kama wewe, mbali sasa na kibiashara, then uweze kuona soko kubwa huko nje. So kwanza kabisa of course unahitaji wewe ku treat ngozi yako. Hizi bidhaa of course zimeweza kuletwa kwetu kwa ajili ya kuweza kuweka ngozi zetu vizuri. Unasema kwamba unavyokuwa vizuri utakuwa na ile unasema mvuto kibiashara, anataka kukununua wewe. So kama ngozi yako inakuwa haiko vizuri, kwa obvious kuna kitu ambacho kinashuka kwako, kuna credit. Whether wewe mwanamke au mwanamume, unahitaji kuwa na ngozi nzuri. Hata mtu mfano, hata unakuta baba mtoto ana ngozi nzuri, unaweza kushangaa kwamba mbona huyu mtoto ana ngozi hivi, maybe ana shida ya kiafya na vitu hivyo. So ngozi of course ndio large organ in the body, tunahitaji kuitekea usoni na mwilini na kila pande ya miili yetu. So kwenye kutunza ngozi kuna mambo mengi. Of course, kwanza unatakiwa kabisa ufahamu Poleni, naona ilinitoa. Okay. Yeah, so kama nilivyozungumza awali kwenye kutunza ngozi unasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina involve ndani yake. Tukizungumzia kwamba kwanza unahitaji kuwa patient na ngozi kwa sababu ngozi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo reaction ya mmoja na mwingine ni tofauti. Mwingine anaweza akapaka kitu mara moja hapo hapo akika react kikaweza kumpa matokeo kwa muda mfupi, mwingine inachukua muda, lakini kwa mtu ambaye tayari labda una changamoto ya ngozi, just know kwamba unahitaji pia kujipa muda. Sio kitu ambacho unataka tu siku 2 kimeshafanya kazi, au umetumia kitu siku 2 3 hakifanyi kazi, then unaona kama kitu hakifanyi kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani yake, lakini before kwenda kote huko kwamba nipake nini au nataka nitumie nini, ni muhimu sana kwanza kufahamu aina ya ngozi yako. Unaona, tuna ngozi aina mbalimbali, lakini mainly au zile common ni hizi. Mfano normal skin. Normal skin ni mtu ambaye yani ngozi yake tu iko kawaida, haina mafuta, haiko kavu, iko tu kawaida, ina very good moist, yani iko balanced. Kwa hiyo hao ni watu ambao wenye normal skin. Lakini kuna watu ambao wana dry skin, yani ngozi zao zinakuwa kavu, hazina mafuta, hazina unyevu. Hao ni watu ambao yani ngozi yake unaona inakuwa nyepesi fulani hivi, yani laini, yani ukiona tu yani ngozi yake kama vile inabandana na kimfupa. Na mara nyingi wanakuwa na kama zile patches, yani kama vile kama anatoka kama magamba fulani sometimes, yeah. Kwa hiyo hao watu ambao wana dry skin, sitoingia deep kwenye hilo somo, lakini nataka tu kwa roughly uweze kufahamu kwamba tuna aina tofauti tofauti ya ngozi. Kwa hiyo mtu atachokitumia huyu na mwingine tunatofautiana. Lakini kuna watu ambao wana oil skin. Oil skin hao ni watu ambao ngozi zao zina mafuta general, zinakuwa zinang'aa, alafu ngozi yao zinakuwa thick, yani zime Hao ni watu ambao wana oil skin na mara nyingi pia wanakuwa wanapata mara sometimes changamoto nyingi za ngozi, lakini uzuri hao ni watu ambao they can age kwa sio kwa haraka compare na mtu ambaye labda mwenye dry skin. Lakini kuna ngozi inaitwa combination skin. Combination skin ni ngozi mchanganyiko ambayo huyu ni mtu manake half yuko dry, half yuko na mafuta. Na kwa haraka haraka mtu ambaye mwenye combination skin ni mtu ambaye hapa kwenye paji la uso, kwenye pua mpaka kidevu anakuwa na mafuta, then huku kwenye mashavu au pati zingine za ngozi zinakuwa ziko kawaida, yani hazina, I mean, ziko kavu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana combination skin. Na nataka kitu kimoja ambacho uondoke nacho. Wanasema combination skin ni 70 ya ngozi dunia, 70% ya ngozi duniani ni combination skin. Kwa hiyo ni kitu ambacho very important kuweza kukifahamu kwamba watu wengi, yani aina kubwa ya ngozi inawakamata sana watu wenye combination skin. So kwa mifano tu unaweza kaona vitu kama hivi ambavyo nilikuwa navizungumza. Normal skin yuko zake tu hivi, dry skin unaona kidogo inakuwa kavu, oil skin sehemu zote zimekava mafuta, lakini combination anakuwa hapo katikati ana mafuta zaidi, then sehemu nyingine zinakuwa dry. Okay, kwa hiyo hao ndio watu ambao ngozi zetu zilikuwa unaweza ukajiassess mwenyewe ukaweza kujiangalia. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vina affect ngozi zetu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikadamage au ngozi au vikafanya ngozi zetu ziwe vizuri. Sasa kuna factor ambazo zina damage ngozi. Kwa mfano tuna factor kama za biological, tunazungumzia environmental, lifestyle in general. Hizo ni factor ambazo zinaweza zikakufanya ngozi yako iweze kuwa damage. Kuanzia hapo na biological tunazungumzia kuhusiana na age na genetics. Kwa mfano au gender. Ngozi ya mtu labda utakuta labda akati labda ana grow kutoka zile naniliu yaani kubalee, unakuta kwamba ngozi yake inaanza kubadilika, labda mtu anaweza kaingia katika chunusi na vitu mbalimbali. Lakini pia genetics utakuta kuna urithi mtu percent japo sio kubwa sana, kwa utakuta kwamba ngozi yako inakuwa ya mtu ya aina fulani au inakuwa tayari ishakuwa athirika kutokana kwamba na zile ule urithi ambao umeurithi tangu ulivyotokea huko ulipozaliwa. Lakini kuna environmental factor ambapo unaweza kusema katika kitu kikubwa ambacho kina damage sana ngozi zetu ni environmental factor, especially kwenye upande wa jua, kwamba jua ndo linaloongoza katika kuharibu ngozi zetu kwa nafasi kubwa sana. Kwa it is very important kuweza kufahamu kwamba jua ni factor kubwa sana ambayo inaenda kudamage skin. Lakini climate, hali ya hewa, utakuta sometimes labda uko sehemu fulani ukakuta labda ngozi yako iko dark au ngozi yako labda imeweza kutengeneza labda kama nini zile cracks unapauka, especially labda sehemu zenye vumbi, zenye baridi sana huko. Lakini pia pollution, environmental pollution zina affect pia ngozi zetu kwa sababu ya zile pollution ambazo tunazozipata. Lakini pia lifestyle factor, tukizungumzia nutrition, the way unavyokula ina affect moja kwa moja jinsi ya ngozi yako inavyoonekana. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unapaka kitu kizuri nje, lakini it's just tu ndani the way unavyokula inaku affect. Mazoezi yana affect sehemu kubwa sana, kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi atakuwa na ngozi nzuri zaidi compare na mtu ambaye hafanyi mazoezi, ambayo nitakuja kuzungumza baadaye. Lakini ulalaji wako pia una matter a lot, kwamba unalala masaa mangapi. Ngozi yote unasema ngozi inajirenew au inajiweka upya au inazirenew zile cells zake wakati ukiwa umelala. Kwa hiyo kama unakosa yale masaa at least unasema labda 7 mpaka 8 kwa siku, unakuwa unakosa hiyo nafasi, kwa sababu pale usiku ndo mwili ambao unatoa zile sumu, una renew zile cells zako. Kwa hiyo it's very important kama unakuwa ulali vizuri, unaweza ukadamage your skin. Lakini emotional well-being, kama mtu unakuwa hauko emotional well, hiyo inaweza ikakuaffect ngozi yako, ukajikuta mtu una machunusi ametokea ya kutosha kwa sababu tu una stress na vitu kama hivyo. Lakini beauty routine, watu wanatumia vitu mbalimbali, vingine vingi utakuta labda havina kemikali. Sorry, nilikuwa kumbe sijaacha video. Ya, utakuta vingine labda vina kemikali. Kwa hiyo what you are applying on your skin can affect kwa ukubwa sana kuweza kudamage ngozi yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuangalie vitu tunavyovipaka ili tuweze kutunza ngozi zetu, au vitu tunavyopaka vinaweza vikasababisha ngozi zetu ziweze kunini kuharibika. So kama ngozi yako iko maybe imeharibika au unataka tu kutunza ngozi yako, jinsi gani ambao unaweza kuitunza ngozi yako, especially mtu ambaye labda nizungumzie leo zaidi kwa watu ambao tayari ngozi yake ishaharibika. Well, vitu vitano nitaweza kuzungumzia vitu vitano vikubwa ambao leo vinaweza kukusaidia kuweza kuweka ngozi yako iwe na mvuto, kuweka ngozi yako iwe na muonekano ambao unaotamani, the glowing, ile texture ya ngozi and all. Hivi vitu vitano vitakusaidia sana. Kwanza, cha kwanza hakikisha uko hydrated all time, maana yake ngozi yako iwe ina unyevu unyevu all time. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Kuna matunda ambayo yanaongeza maji mengi, vegetables kama labda cucumbers, hizo vinaongeza maji mengi sana, ma watermelon nini, yanasaidia sana kuweza kuweka ngozi yako iwe hydrated. Ukiwa ngozi yako ikiwa hydrated, maana yake unafanya ngozi iwe moist. Kwa hiyo ngozi ikiwa haiko kavu, maana yake inafanya kuwa na ule muonekano angavu, lakini pia inafanya ngozi yako isiweze kuzeeka kwa sababu inakuwa saa zote ina lishe au ina moisture ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni very important. Na pia hapa tunazungumzia kwenye hii ku stay hydrated kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavyovitumia, labda utakuta mtu let's say anatumia sabuni, sabuni nyingi zinakuwa very harsh, hazina pH balance. Kwa hiyo unakuta kwamba zina strip off zile yale mafuta yako original. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu ngozi mara nyingi inakuwa ina tend kwenda katika hali nyingine na kukufanya usiwe hydrated. Kwa hiyo it is very important pia vitu unavyovipaka au unywaji mwingi wa maji unasaidia sana kwenye ku restore your skin. Lakini mazoezi pia yana play very good role. Unapofanya mazoezi, ile blood inavyo pump unafanya inasababisha kwamba ngozi yako iweze kutoa ule uchafu au zile clogged pores, yani yale zile nini tunahitaji pores, I don't know how to put it, nikikumbuka nitaiweka vizuri. Zile pores, yani vinyoleo vinakuwa vinafanya kazi ya kutoa ule uchafu kwa haraka zaidi na vizuri zaidi. Ndio maana unakuta mtu akiwa exercise anang'aa fulani. Lakini muhimu sana immediate baada ya kuexercise hakikisha unaosha uso, yani usikae na yale majasho, kwa sababu unakuwa sasa unarudisha ule uchafu again inside. Lakini pia unapofanya mazoezi unasaidia zile nutrients au vile vitu unavyovipaka viweze kusafirishwa na kuweza kugusa ngozi yako au kuweza kusambazwa vizuri kwenye ngozi yako na kuilisha ngozi vizuri na kukupa muonekano ule mzuri. Lakini pia kingine cha muhimu, kula a well balanced diet, vegetables, matunda ambayo yana wenye wingi wa vitamin C, au kula vitu ambavyo vyenye visababishi vya kukupa vile viosha sumu, yani antioxidant. Kwa hiyo very important kuangalia unachokula kinasababisha kwa directly kuweza kutunza ngozi yako. Lakini pia frequent exfoliation. Exfoliation maana yake yani tuseme kama kuscrub, yani kuondoa zile dead cells kwa kutumia labda ndio hiyo scrub au exfoliators, ni almost the same thing. Sasa exfoliation tunasema when unataka ku repair your skin, katika the most important thing au the most important au recommended thing unachorecomendia cha kwanza ni kufanya a lot of exfoliation. Inasaidia sana kuweza kutoa yale magaga, kusaidia sana kutoa ule weusi, kusaidia sana kutoa ile dull skin, yani ina repair kwa haraka sana. Au mtu ambaye una acne scars, yani yale madoa ya nini ya chunusi, irritations na a lot of stuff ambazo zina relate na ngozi yako kutokuwa vizuri, vinasaidiwa sana kama mtu anakuwa anafanya exfoliation. Lakini kingine cha muhimu sana cha tano ni ku protect yourself from the sun. Kumbuka jua ndio kisababishi kikubwa sana cha uharibifu wa ngozi. Leo hii unakuta labda mtu una rangi mbili. Leo hii mtu unajikuta kwamba labda una changamoto sasa hivi za ngozi, watu wanapelekea mpaka kwenye skin cancer, ambayo hiyo ni kitu ambacho very common. Mfano kuna ugonjwa unaitwa melanoma, hiyo ndio cancer ya ngozi ambayo inaongoza zaidi, ina affect almost 80% ya kansa ya ngozi inatokana na hiyo melanoma. Sasa hiyo melanoma ni directly related na jua. Kwa hiyo ku protect ourselves from the sun, it is very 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 vital. If you want a good skin, you cannot start kuto I mean, zuia ngozi yako na effect za jua. Kwa hiyo we really need to cover our skin. Yani guys, yani hichi ni kitu very important. Yani better acha everything, but your skin is very important. Na ukitaka kujua kwamba your skin is damaged, nenda maybe kwenye kioo, angalia ngozi yako ya usoni, angalia bana shingoni, utaona kuna parts nyingine ambayo imemzidi mwenzake rangi. Au chukua mkono wako then kaweka labda mkono wako na nini na labda kwenye mapaja yako, weka pale, utaona rangi ziko mbili tofauti, maanake tayari wewe you are damaged with the sun. Kwa hiyo ni very very vital kuhakikisha kwamba unajilinda na jua. Yani wewe kama FBO, make sure unatumia sunscreen, mwanamke kwa mwanamume, na uzuri unaweza ukaitumia hata kwa watoto na kila mtu. Kwa hiyo make sure una apply sunscreen. So katika vitu ambavyo tunasema vinasaidia sana kwenye kurepair ngozi kwa haraka, the most recommended plant duniani ya kwanza ni aloe vera. So sisi we are blessed as as a company kwa sababu tayari tunadili na hizo bidhaa. Kwa hiyo ukisoma kitu gani ambacho kinaweza kikarepair ngozi au kikifanya ngozi iwe na mvuto mzuri, basi aloe vera you cannot ignore in your skin routine. Kwa hiyo make sure unatumia Aloe vera, of course kuna other plant nyingi kama labda lavender, unaweza kutumia kama kitu kama shea butter, zina treat sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kama lavender inasaidia sana kwenye antifungals, antibacterials, kusaidia vitu kama zile skin eczema, ambayo which aloe vera pia inafanya almost everything. Lakini pia in your skin nutrients extra ambazo zitakusaidia, hakikisha of course unatumia aloe number one ambacho nimezungumzia, lakini vitu kama hivyo vitamin C, A, K, sijui nini na nini, hizo zote hizo supplement tunazo, minerals ukiangalia kama hizi bidhaa kama Nature Min hiyo, Arctic Sea, A Beta K ambayo of course sasa hivi hatuna, unaweza kutumia iVision, aloe vera gel, berry nectar, they are very good for skin. Royal gel ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kutunza ngozi zetu. So ensure katika diet yako then una include supplementation katika kuhakikisha ndani pia unaenda kufeed au kwenda kutreat maybe a certain condition. Maybe mtu una hormonal imbalance, so you need something ambayo it can fix you inside. Ndio maana unaona labda mwanamke labda akitoka kujifungua utakuta na ngozi yani mweusi, nini, vitu vingi vimebadilika, lakini kwa sababu tu hormone zake zimechange. So anavyotumia supplementation, anavyoenda kufeed mwili wake kuanzia inside, maanake anaupa nafasi ya kutreat na that's the biggest advantage of sisi watu ambao tunafanya Forever tunayo, kwa sababu tunaweza kumsaidia mtu from inside. Bidhaa nyingi huko ni za kupaka tu topical, lakini hazimsaidii mtu kuanzia inside. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamsaidia mtu from inside. So we are blessed with beautiful ranges of product na zinafanya vizuri sana kwenye market, na of course ukazielewa au ukaelewa ile routine, of course nitakuja kushare mwisho, inasaidia sana kuweza kumfahamisha mtu the right product. So nitaweza kuwapitisha uweze kufahamu kwamba what we have na kitu gani ambacho tunaweza tukafanya katika biashara na kikaweza kukuza our market. So product ya kwanza ambayo tulikuwa nayo, tuna hii Sonya Daily Skin Care. Hii Sonya inafanya vizuri sana kwenye market kwa sababu imemtarget mtu ambaye mwenye combination skin. Nilizungumza hapo awali 70% ya ngozi duniani ni watu ambao wenye ngozi mchanganyiko. Kwa hiyo ukirudi kibiashara unaona jinsi gani tunaweza tukagusa soko kubwa sana. Na uzuri hii nini skin kit inajitegemea kwa ukubwa sana kwa sababu imeinclude almost product nyingi za muhimu ambazo mtu anaweza akaanza nazo, na baadaye tutaweza kujua kwamba okay, katika hii product hapa tunaweza tukaongeza na nini. So of course kuna cleanser, humu ndani tunapata illuminating gel. Illuminating gel inaweza kusema kama ina act kama serum, na mtu labda unaweza ukajiuliza serum ni nini? Serum always iko kwenye ni one of the skin care product ambayo inasaidia sana kwenye kutreat a certain issue. Kwa mfano unaweza ukatumia labda serum ambayo labda inakusaidia kwenye kutreat labda chunusi, au unaweza kutumia serum ambayo labda yenye kutoa tu madoa, serum ambayo inakusaidia labda kuondoa signs za aging. Kwa hiyo that's the importance of serum. Kwa hiyo pia tunayo humu a very nice moisturizer, ziko very nani, very light. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye ngozi kama hiyo, mfano yenye mchanganyiko au yenye mafuta, ni kitu ambacho kinamfaa sana. Then tuna mask humo ndani yake ambayo nitaelezea kwa umoja moja. So cleanser, why is it important to use cleanser? Cleanser au mtu ambaye ukitaka kusafisha uso, jamani, unatakiwa usafishwe na cleanser. Why? Kwa sababu uzuri wa cleanser inakusaidia kuweza kuretain ile natural sebum. Mean sebum ni ile inasema natural ile ambayo mtu unatakiwa uwe nayo. Sasa bidhaa nyingi huko mtaani zina strip off au zinatoa yale mafuta ambayo muhimu ambayo mtu kwenye ngozi yako anatakiwa yabaki. So with our cleanser inakusaidia kuretain ile natural sebum yako, lakini pia inakusaidia kuweza kuweka mafuta, I mean, kukusaidia kuweza kusafishika vizuri, kuweza kuondoa zile kufungua zile clogged pores, yani zile pores ambazo zimejifunga, yale mafuta ambayo kwa inakusafisha from inside, kwa inaenda kutoa uchafu from inside, na ndio maana baada ya kuosha vizuri cleanser yetu unaona jinsi gani unaenda mtu unatakata ile ngozi, unaona kabisa kweli imetakata. Sabuni hazifanyi kazi. Kwa hiyo sabuni nyingi hazikogo meant for usoni, lakini tunakuwa tunazitumia. Kwa hiyo very important kufahamu kwamba usoni tunatumia cleanser, lakini added advantage on our cleanser sio tu kukusaidia tu kukusafisha na kukuacha uwe fresh vizuri, bali inakusaidia pia kuondoa zile nini uchafu maana ningemaanisha labda uchafu wa vumbi, I mean uchafu wa makeup. Kwa hiyo very important kuweza kujua basi kwamba bidhaa yetu hii ni 2 in 1, inasaidia kutoa zile uchafu yes, lakini pia inasaidia kuweza is a makeup remover. Kwa hiyo unapata hiyo added advantage na ni one of the very good product ambayo kwanza faster, yani ina cleanse very faster and very well, yani you feel fresh the way ambapo mtu ulikuwa anataka uwepo. Lakini pia of course sitoingia deep in ingredients, tuna hii illuminating gel. Illuminating gel naweza kusema kama vile ina act kama serum. Kwa hiyo inaenda kucover au inaenda kutackle zile areas ambazo utakuta labda mtu una changamoto labda skin tone yako haiko balanced, kwamba utakuta huku ngozi huku nyingine hii ngozi yako haiko sawa, lakini pia inasaidia sana Kustimulate collagen. Kwa hiyo when your collagen zinakuwa stimulated, wanasema kila mtu ana collagen, so you don't need to add, yani you cannot add, yani collagen kama vile wanasema mfano chupa ya maji yani ikishaja mpaka juu huwezi kuadd. Unachohitajika zile collagen tuliokuwa nazo ndani unazistimulate. Kwa hiyo one of the function ya hii illuminating gel inasaidia sana kuweza kufanya collagen zako ziweze kufunction the way zinavyotakiwa, lakini pia zinasaidia sana kuondoa zile age spots, lakini pia inasaidia kuondoa zile wrinkles na zina amino acid za kutosha, na inafanya mtu uwe na ile brighten skin, yani ngozi inang'aa, lakini sio kujichubua. Kuna kubleach na kubrighten. Kwa hiyo sisi tuna brighten skin yako, kwa hiyo inabaki ngozi yako natural, lakini inakuwa yenye kung'aa. Kwa hiyo unakuwa na even skin color. Watu wengi wanakuwa utakuta na ngozi au rangi nyingi nyingi, umeona? Yes. Lakini pia inasaidia sana kutoa zile mark za nini zile chunusi ya, lakini pia inasaidia kukupa a very glowing skin. Lakini kitu kikubwa pia kinaziba zile pores. Unakuta mtu ambaye mwenye ngozi kama hivi yenye mafuta anakuwa na matundu makubwa, kwa hiyo anakuwa mtu ana ngozi ambayo inakuwa haina mvuto vizuri. Kwa hiyo with this inamsaidia kuziba zile pore, kwa hiyo hivyo inamfanya muonekano wake uwe mzuri mzuri zaidi. Lakini tuna hii amazing mask, na mask yetu, what's so special about it, inatumika usiku wakati mtu umelala. Kwa hiyo kama tunavyokumbuka awali nilizungumzia kwamba ngozi inajirenew wakati umelala, umepumzika. Kwa hiyo unapotumia hii mask inakusaidia kuweza kulisha ngozi yako vizuri, na ndio maana mtu ukiamka asubuhi unakuta ngozi yako imefyonzwa vizuri. Kwa hiyo inasaidia sana kuregulate kiwango cha mafuta kwenye ngozi, ina virutubisho vingi ambavyo vinaenda kulisha ngozi yako. Kwa mtu ambaye ana changamoto ya mafuta inaenda kucontrol mafuta vizuri, lakini pia inasaidia sana kuifanya ngozi iwe well hydrated, na lakini kingine pia inakusaidia kukupa nini ile youthful look. Kwa hiyo inaenda ku tighten your skin vizuri na kuiweka soft. Kwa hiyo advantage nyingi, of course dark spot hizo zinaondoshwa, lakini pia inasaidia pia kuimprove sana circulation na pia kuondoa hizo fine lines, yani mikunjo mikunjo katika ngozi yetu, lakini zile vile vimistari vidogo vidogo ambavyo vinakuwa chini ya macho. Kwa hiyo mask ni one of the important product ya kutumia. Na wewe kwa mfano una changamoto ya mafuta, yani ngozi yako ina mafuta, hiyo ni product ambayo ni nzuri sana, inaenda kubalance your skin very well. Then last, katika ngozi yetu ni lazima tu moisturize ngozi, lazima tuipake ngozi yetu mafuta kulainisha, kilainishi. Katika kila kitu unachokipaka, yani unasema mwishoni lazima upake kilainishi au ndio hiyo moisturizer. Na uzuri iko very light, I just love it, na ikiingia kwenye ngozi yani inaingia yani kwa haraka sana. Lakini pia I love about this moisturizer ni non grease. Mimi ni mtu ambaye sipendi vitu vinavyonata. Kwa hiyo one of the beauty thing about our moisturizer, hainati. Kwa hiyo ukipaka yani unajisikia tu uko vizuri, kwa ngozi yako of course itang'aa vizuri, inakuwa inakupa rangi moja kwenye ngozi. Lakini pia of course bidhaa zetu zote zina support sana aging signs. Kwa hiyo lakini pia inakupa ile unyevu unyevu zaidi katika ngozi. Kwa hiyo very important. Then we have another skincare range ambayo tuna hii Infinite by Forever, that's my favorite na ni kitu ambacho ndio nachokitumia. Of course I'm using part of the Sonya product, lakini kwa mfano kama cleanser napenda kwa sababu kwa mfano labda nimechoka zangu usiku, kwa hiyo kitu cha haraka haraka nakuwa natumia nini hii Infinite. So Infinite pia of course ina product nne, na hii ni product ambayo nasema ni anti-aging au ni mtu ambaye inamfaa sana mtu ambaye mwenye dry skin. Sasa ukijiuliza kuhusiana na anti-aging, unaweza kujiuliza kwamba hey, mimi I'm not old enough, lakini mimi niseme tu at the age of 20s unashauriwa uanze kutumia anti-aging product. So hii product ni specific, yani imeenda kutackle zile aging signs, na uzuri au the uniqueness about our product ni kwamba zinaenda kutackle zile aging sign inside out, which it is not, it is very rare in the market. Kama vile product yetu ya Sonya kwamba it is very rare in the market kukuta a product yenye combination skin. Kumbuka katika kila watu 10 watu 7 wana ngozi ya combination. So ukirudi kibiashara unaona jinsi gani unaweza kujenga biashara kubwa kupitia our product. Then we have this Infinite kit ambayo hiyo pia ime contain four product ambayo tuna cleanser, tuna serum, tuna restoring cream ambayo ndio tuseme moisturizer, and then kuna hizo collagen za kufirm ngozi zetu au kuweza kuboost zaidi hizo collagen. So cleanser hii, good thing about it, hii ngosema hii iko creamy cleanser. Mtu ambaye mwenye ngozi ambaye iko dry unahitaji kutumia vitu ambavyo vya cream, yani vitu ambavyo vizito vizito. Kwa hiyo hii cream, I mean hii cleanser inasaidia sana kwa mtu ambaye kuweka unyevu mwingi sana kwa mtu ambaye mwenye ngozi ambayo iko dry. Lakini pia as mtu unavyo age, manake unahitaji more hydration.
Kwa hiyo ndio maana unaona inaitwa hydrating cleanser. Kwa hiyo yani specifically imetengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mtu kuhydrate ngozi yake. Okay? Then kuna hii serum. Hii serum pia, kama nilivyozungumza, serum kazi yake ni kuweza kutackle a certain area in the skin. So our serum hii, firming serum iko kwa ajili ya kumsaidia mtu kuondoa zile challenge za wrinkles, fine lines na kumpa mtu collagen ya kutosha na kusupport sana hydration ya ngozi. Kwa hiyo ni one of pia ya product ambayo naipenda, ukiingiza kwenye ngozi ina absorb very easily na kuweza kusupport kuweza kupata ule muonekano ambao mtu unatamani kuweza kuwa nao. Kwa hiyo inafanya kazi very fast. Kwa hiyo ukitumia kwa muda mfupi sana unaweza kuona matokeo yake, na kama unavyoona hapo mtu huyu ametumia in 2 weeks time, unaona the changes. Unaona kama hapa mtu alikuwa tayari kama kashaingia ndani chini ya midomo, kama kashaingia ndani kuna lines zile ambazo zime nini, lakini in 2 weeks time kwa kutumia hii Infinite ameweza kuweza kurudisha muonekano wake vizuri. So hizi ni collagen supplement ambazo unatumia ndani kwa ajili ya kuweza kukusaidia kulisha mwili wako kuanzia inside. Kwa hiyo unapoulisha mwili wako kuanzia inside, automatically huko nje pia utapata matokeo mazuri, matokeo mazuri zaidi, okay? Lakini pia of course ni one of the very good product ambayo ina very big source of vitamin C. Kumbuka katika kitu kimoja ambacho kinaenda kulinda au kuweka ngozi yako vizuri ni wingi wa vitamin C. Lakini humu ndani tuna zile marine collagen, yani collagen zinazotokana na masalia yani ya baharini ambayo yanafanya kazi kubwa sana ya kuplump your skin. Kuplump manake kuifanya ngozi iwe kama kaputo kamejazwa. Kwa hiyo unaona kinavyokuwa ya, yani kanajajaa fulani, kanakuwa more soft na kanakuwa kananyoka, kananyosha ile ngozi na kumaintain hiyo hydration katika ngozi. Kwa hiyo ni one of the very good product, lakini ina biotin. Biotin ni one of the very good ingredients katika kusaidia nywele au ngozi yako kuweza kuwa vizuri na kuweza kukusaidia kuondoka katika changamoto za ngozi katika environment yoyote ambayo ulikuwa nayo. French melon ni one of the very good tunasema superoxide ingredient ambayo inasaidia sana kukupa zile youth molecule ambapo you need to use them twice, I mean 2 tablets in the morning, inakupa muonekano mzuri sana. Ni one of the product ambayo of course na use mimi sana na wateja wengi sana, kutokana kwamba watu wengi of course wanataka ile youthful look, yani the glow with this amazing pack, yani is uncomparable, yeah, in a very short period of time. Lakini restoring cream hii ni one of the very good product ambayo ina ingredients nyingi sana. Imagine ingredients zile super ingredients 15 in one product, sio mchezo. Kwa hiyo inasaidia sana ku maintain ile hydration ya ngozi, aging sign hizo kuzitako vizuri, inakupa ngozi inakuwa ina maji vizuri sana na ina seal vizuri sana kufanya ile appearance ya aging kuweza kuondoka kwa haraka mno. Kwa hiyo ni one of the most expensive I think skin care that we have, ni hii katika ngozi yetu ni hii, hichi kitu ni kidogo sana lakini kinafanya wonders sana. Yeah, kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao wametumia Infinite ambao zimewapa matokeo mazuri sana. Mimi naweza mwenyewe, watu of course mnanifahamu, najua ngozi yangu ilivyo, lakini of course mtu anaweza kusema mbona hao wana chunusi, lakini kwamba of course bado inategemea na kwamba mtu alitumia katika, yupo katika condition gani, lakini ina soothe any skin challenge. Of course huyu ni mteja ameweza kuona, umeona, ameweza kunotice matokeo kwa muda mfupi sana baada ya kutumia. Ninasema pesa anasema tuseme nakaa pesa imenikubali. Yeah, kwa hiyo mtu utakuta kwamba kweli kwamba mtu unahitaji muonekano. Lakini kitu kingine ambacho unahitaji katika skin care yako ni toner. Toner kazi inafuata baada ya kutumia cleanser. Toner kazi yake ni kutone ngozi, kufanya zile pores zinavyo, yani utakuta mtu unavyotumia cleanser unafungua zile pores. Kwa hiyo unavyotumia toner unaenda kuziba zile pores ili sasa vile vitu unavyopaka viweze kufanya kazi vizuri, lakini pia inaendosha kwenda kuondoa ule uchafu ambao unakuwa umebakishwa kwenye cleanser au wakati umeexfoliate. Kwa utakuta mtu na zile debris, yani yale magaga magaga ambao umesafisha unakuta ni yanabakia hapo, au kuna ule uchafu ambao cleanser kama cleanser unashindwa kuutoa. Kwa hiyo with the toner inaenda kutoa ule remaining uchafu, hivyo kufanya ngozi yako iwe ina more glow na pia kuweza kuziba yale matundu vizuri. Kwa hiyo ina remove uchafu vizuri, yani zile unwanted dirt, mafuta unatumia tu na pamba yako then unakuwa umekaa vizuri. Na hii sasa ndio ukikuwa umechukua kwenye pamba yako ndio utajua kama ngozi yako imesafishika au la. Ngozi isiposafishika vizuri, Yani trust me, huwezi kuwa na glowing skin, lakini ngozi isiposafishika vizuri unaruhusu bakteria kujiform. Ngozi isiposafishika vizuri unaruhusu chunusi zitokee. One of the source ya chunusi, ukiona una chunusi ni kwamba we ni mchafu, ngozi yako haijasafishika vizuri. Kwa hiyo make sure unasafisha vizuri, then una tone ngozi yako, unakuwa na rangi moja nzuri sana na texture ambayo moja nzuri sana ambayo mtu unatamani kuwa nayo. Activator ni one of the very good product ambayo pia inasaidia sana kwenye masuala ya ku cleanse, yani ina refresh. Hii ni pure aloe vera na very good product ambayo unasema kwamba very gentle kwenye uso au even kwenye area za macho. Unajua kwa mfano chini ya macho ni sehemu ambayo iko very sensitive na iko nyepesi sana, na pia ni sehemu ambayo haina pores. Kwa hiyo you need to hydrate every day, you need to hydrate chini ya macho yako. Kwa hiyo product like Activator ni one of the very good product ambayo you can use kuweza kusafisha katika eye area na kuweza kukupa matokeo mazuri, lakini ni conditioner ya ngozi. Kwa hiyo ni one of the thing ambayo if you want to refresh you have a dull skin nini, basi hii ni one of the very good product ambayo tunamrecommend mtu, lakini especially mtu ambaye mwenye sensitive skin tunakushauri pia tumia Aloe Activator. Lakini kuna hiki kitu kinaitwa exfoliator. Nasema ukitumia hash nini hizo chemical au artificial microbeads. Microbeads ni zile chenga chenga ambazo zipo katika scrub. Sasa most of the nanili hizo micro, yani bidhaa nyingi ziko sokoni zina microbead ambazo zinatumia plastic material. So plastic material tunasema kama ni environmental, yani inaweza ika pollute even environmental, how about ikiingia katika ngozi yako? Kwa hiyo vitu vingi tunavyovipaka hatujui ndani yake vina containing. So one of the beauty about our product ni kwamba zina contain microbeads ambazo ni 100% ni zinatokana tu na miti miti. Umeona? Yes, kama tunatumia kama vitu hiyo jojoba, tunatumia hizo Korean bamboos powder, ndio ambavyo ndio vile vichembe chembe. Kwa hiyo ni one of the very safe nini exfoliator. Na kama tulivyosema katika kurepair skin yako, the most important au the most recommended product katika skin care routine yako, basi usikose kuexfoliate. Kila baada ya siku 28 ngozi inakuwa inakufa, so you need to renew. So tuna recommend at least mara tatu, mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki, toa zile dead cell ili uruhusu ngozi mpya iweze kuwa renewed. Cells zinakufa every now and then, so usipokuwa una exfoliate, yani kitu kama cleanser au sabuni haiwezi kutoa ule yale magaga au zile cells ambazo tayari zishakufa. The only thing can do that is a exfoliator au scrub. Kwa hiyo good thing about our exfoliators ni kwamba zinatumia hizo microbeads na zinakupa matokeo mazuri, yani kwa muda mfupi utapata. Yani bidhaa zetu uzuri wake, yani hapo hapo umezitumia, hapo hapo utaona kuna muonekano wa tofauti ambao unaenda kuupata. Na uzuri pia unaweza ukatumia even mwilini au especially our scrub ni very good ambao unaweza ukafanya the whole board thing. Then we have Awakening Eye Cream. Ni product ambayo mi pia naipenda sana kwa sababu kama nilivyozungumza hapo awali kwamba katika macho yetu hakuna pores. Kwa hiyo you need to hydrate. Kwa hiyo you need to put something ili kuweza kuondosha zile puffiness, yani ile macho kuvimba, unahitaji eye cream. Mtu unavyoona mtu ana zile dark circle, yani ule weusi chini ya macho, anahitaji eye cream. Lakini zile wrinkles, fine lines ambazo zinakuwa, anasema ukitaka kuona mtu ana age, then angalia chini ya macho yake, unaona kwamba huyu tayari anaenda anamaliza mwendo. Kwa hiyo one of the important thing katika kuintroduce I mean katika kuinclude katika your skin care routine ni eye cream. Kwa hiyo hii ni must have. Kwa hiyo kila mtu anahitaji, kwa sababu kumbuka hapa hakuna hydration, hamna pores. Kwa hiyo you need to hydrate your skin au nini macho yako all time. Kwa hiyo chini you just pat pat the product, inaingia vizuri na inakupa muonekano mzuri. Of course inakupa mng'ao, mvuto, lakini kuondoa zile lines ambazo mtu uko nao au ule weusi. Na mfano hata kama mtu labda let's say umetoka umechoka, umefanya kazi nyingi and then kesho yake labda una meeting yako, basi ukapaka eye cream, I'm telling you unakuwa very active, macho yako yanakuwa yamekaa vizuri sana. Nakumbuka hata one of our top leader, Kim Madsen alikuwa anasema kuna siku alitoka safari akawa ametumia hii eye cream, anasema it is wonderful, inamsaidia sana akiwa na meeting zake kuwa naonekana vizuri. Alpha E Factor, I mean, na consider kama face oil. Of course face oil always inakuwa katika kukufanya ndio ile glowing sasa, ile skin iweze kung'aa vizuri, lakini kuondoa zile skin ambayo imekufa. One of the product ambayo jamani nasema ni mimi haikosagi kwangu, yani ikikosekana kama hivi hivi sokoni inakuwa nachanganyikiwa sana, ni hii hapa, inafanya kuondoa Michirizi michirizi, ngozi ambayo tayari imeshaharibika, kuwa na ile glow ambayo mtu unatamani kuwa nayo, ina brighten ngozi vizuri. Ni kitu kadogo sana, lakini pia nakapenda kwa sababu ni non greasy, akagandi, lakini ina zile element za antioxidants. Tunasema kwenye ngozi ni muhimu sana kutumia viosha sumu. Nilizungumza hapo awali, kuna vitamin E za kutosha humo, vitamin C za kutosha. Pia inasaidia sana katika kuondosha nini zile nini unasema zile ngozi ambazo tayari zishachoka. Kwa hiyo ni one of the very good product ambayo I highly recommend. Kwa hiyo baada ya moisturizer, paka your face oil na kuweza kuwa na muonekano mzuri. Of course nishazungumza, lakini the most important and the last part katika skin, we need to wear the sunscreen. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukaki ignore kwa sababu yoyote. So make sure una apply every part of your body ambayo iko open, na hakikisha sisi kwa sababu tunatumia hizi mineral sunscreen, hakikisha unakuwa unazi reapply maybe in 2, in 3 hours. Na when we talk about sunscreen, tunazungumzia kwamba whether uko ndani, whether uko nje, yani hizo miale inapita popote ulipo, popote ulipo inapita. Kwa hiyo ni very important kucover, of course, miili yetu, kuto expose sana katika jua, lakini kuhakikisha kwamba sunscreen yako haikosi. Make sure watoto wako nyumbani wanatoka, wako ndani, hakikisha unawapaka. We mwenyewe hakikisha unawapaka. Ukitaka kuwa na ngozi yako moja vizuri, basi paka sunscreen, hutaona maajabu kwamba ngozi yangu inafanya nini. Ukitaka vile vitu ambavyo unavyopaka vikupe matokeo, basi hakikisha unapaka sunscreen. Kwa hiyo sunscreen ni kitu ambacho ni must have. Whether unataka kufuata routine au hutaki kufuata routine, lakini sunscreen ni must have kwa sababu inakusaidia mwenyewe protection ya ngozi yako. Sasa hivi damage za ngozi zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo you need. So we have the best in the market ambavyo ni bidhaa ambazo natural, zina vitamin E vizuri, ina soothe, ina moisturize. Yani ukipaka mwenyewe sunscreen unaona yani ngozi inatulia as if kama vile umepaka labda makeup, yani inakuwa imetulia vizuri kabisa, yani inakuwa ina utulivu mzuri sana, muonekano mzuri sana. So ina vitu vyote muhimu ambavyo vinahitaji kuwa navyo as sunscreen. Na mtu anaweza kuuliza kwamba SPF 30, SPF 30 ina protect jua 97%. More than that ina protect jua 98%. Kwa hiyo the recommended one ni kuanzia 30. Kwa hiyo as long as I mean sunscreen yako ni 30, it is enough. Kwa hiyo mtu asianze kwamba sijui the more SPF it has, the more protection it does. No, just 1% difference. Kwa hiyo wala usiweze kuchanganyikiwa na hivyo vitu. Of course watu wengi wametumia hizi bidhaa zimeweza kuwapa matokeo. Kwa hiyo tuzungumzi tu kitu ambacho labda tunazungumza kwa sababu no, kimeweza kuwapa matokeo na kinafanya vizuri sana worldwide. Ukimwangalia udada alikuwa amepata changamoto ya ngozi, lakini hizi bidhaa zimeweza kumfanyia wonders. Our leader hapa Dr. Eliza naye pia ni mtu ambaye sometimes unajua vitu vinaweza vikachange tu mwilini. Kwa unakuta mtu ngozi umeona ilikuwa ina hizo scars, lakini sasa hivi unamuona zile scars, lakini unaona zile yale ma big pores yameweza kufunga vizuri. Pia ni mtu ambaye mwenye hiyo oil skin, lakini unamuona paka mini alikuwa ukiona ina zile dark spots, dark spot nyingi sana, yani vikwaruzo kwaruzo nini, lakini Kamini kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana, kwa hiyo najua yani ngozi yake ilipotoka, yani, like, na najua kwamba jinsi gani hizi product zimeweza kumbadilisha. Yani hiyo ni kitu hapo uhalisia ambao kweli hizi bidhaa zinafanya kazi. So your routine should look like this. Kwa in the morning unahitaji kushuka namna hii. Kwa hiyo cha kwanza lazima tutumie cleanser kuoshea uso vizuri. Unaosha uso mpaka shingoni vizuri na unahakikisha at least 60 second, yani dakika moja kuweza kunini, ukiweza mpaka dakika 2 is well and good. Na ukiosha hivi unaona na hakikisha unatumia warm water, maji ambayo ya uvuguvugu ili uweze kutoa ule uchafu vizuri. Then tutatone ngozi, utaweka toner yako vizuri ili kuondoa ule uchafu ambao uliobaki. Then tutaenda kutumia serum, na serum hii of course unahitaji kuipatipati usoni. Of course hapa kuna video ambayo nitakiwa niweke lakini ikagoma. Next time inshallah. Lakini pia baada ya serum unahitaji kutumia eye cream chini ya macho, and then unapaka moisturizer, face oil yako, then unamalizia na sunscreen. Unakuwa siku yako imeisha vizuri. Huko njiani utakuwa tu unaweka sunscreen, na uzuri kwamba sunscreen yetu ni waterproof, kwa hiyo you don't need to be worried kwamba nikipaka maji vitu vitakwenda vice versa. And then in the evening tutaenda with the same routine, lakini kuna vitu ambavyo tutakuwa havituvitumii. Kwa mfano of course usiku utahitaji cleanser kama kawaida, kuosha uso, usilale na uchafu, never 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 sleep with uchafu. Then use toner, hata kama umechoka kiasi gani, make sure unaosha uso. Then tumia toner ili kutoa ule uchafu ambao unakuwa umebaki na kuziba vinyoleo, and then utatumia serum, and then utapaka eye cream yako na moisturizer, usiku wako unakuwa umekwisha. Lakini for the day ambao unataka kufanya ile facial sasa, a serious deep cleansing ya ngozi yako, kwa utahitaji kupitia huu mlolongo, uta cleanse ngozi, then uta exfoliate, then uta tone ili kuondoa ule uchafu ambao unakuwa umebakishwa, and then utaweka mask yako utalala nayo.
Asubuhi you're good to go, utafuatisha ile routine ya asubuhi ambayo nimeonyesha hapo, okay? So other tips ambayo as I'm going to wind up. Cha kwanza hakikisha una wash your hands before touching your skin. Yani usijiguseguse tu, yani umekaa huko nini, wewe ukitaka kuona mikono yako michafu, wewe nenda tu sasa hivi hapa ulipo, nenda bathroom au kwenye sink kanawe, utaona ule uchafu. Afa jiulize wewe ulivyokuwa unajishikashika. So never touch your skin all time, and no matter inawasha au nini, just leave it, just go splash with water, utakaa vizuri. Then tumia face towel. Yani taulo la kuogea halioshwe, halipaki usoni. Kanga sijui ya kuvaa huku haitii usoni. Ndio maana kuna face towel. Kwa make sure una face towel. Yani go buy taulo lako la usoni. Wanaume jamani, nawajua nyinyi watu ambao hamjali. Make sure jamani unanunua taulo lako la usoni, zile taulo ndogo ndogo, okay? Then hakikisha unabadilisha pillowcase, sio tena mwezi mzima. Kuna watu ambao unakuwa unalala na nywele zina mafuta nini. Sasa imagine na hapo hapo ngozi tena unakuja unaiweka, obvious wewe ngozi yako haiwezi kuwa nzuri au huwezi kupata matokeo ambayo unataka. Lakini don't overdo it. Yani kuna mtu jamani anaosha uso, yani anausugua mpaka anachanganyikiwa, ana scrub ngozi mpaka anaondoa kila kitu ambacho kinachotakiwa kuwepo kwenye ngozi. So make sure you just do it gently. Kama tulivyozungumza, 2 times, 3 times a week inatosha kabisa kupa matokeo mazuri. Lakini don't spend a day with no sunscreen. Hakikisha unakaa, yani haukai bila kupaka sunscreen. Give your skin time, yani give it time. Yani usitake tu leo overnight vitu vimekaa sawa sawa, give it time. Kila mtu anatofautiana kutokana na mifumo na nini, zile factor ambazo nimezungumza. Lakini never sleep with uchafu, makeup, chochote, yani hata kama hujapaka makeup, make sure unaosha ngozi yako kabla siku haijaisha. Lakini 60 second rule, make sure kila kitu unachokipaka at least umetumia kwa sekunde 60, yani dakika moja. Osha uso wako na maji ya moto. Serum tunapatipati, hatusugui, tunapatipati. Then una massage moisturizer like hivyo. Kuna the way pia ambavyo baadaye tutafundishana siku nyingine, kama nitapata nafasi ya kuweza kumassage ngozi yako kuzidi kuifanya iwe ina youth look. Lakini pia drink enough water, stay hydrated ili kuweza kupa muonekano mzuri. So kufika hapa nimefikia mwisho kabisa. Thank you so much for having me.